Haijawahi tokea kwenye sekta ya burudani hapa nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa jumla. Tunazungumzia kuhusu drama kati ya Willy Paul na Diamond Platnumz iliyotokea pale Furaha City Festival. Na hii drama ilisababisha Diamond Platnumz asiweze kupanda jukwani na kuwatumbuiza mashabiki. Unavyotazama kwenye hii video ni wakati ambapo Diamond Platnumz aliamua kurudi nyumbani ama kurudi hotelini baada ya kuonyeshwa kitu ambacho meneja wake anakiita dharau. Sasa kulingana na meneja wa Diamond Platnumz, Sallam SK, alisema kwamba hii drama ilimsababisha Diamond Platnumz kudharauliwa pale kwenye hili tamasha. Na hapo ndipo Sallam SK akagoma na akasema hatokubali msanii wake apande jukwani na kuwatumbuiza mashabiki. Sasa drama hii ilianza wakati ambapo Willy Paul aliwasili pale kwenye hii tamasha mida ya saa 7 hapo kamili akiwa na dancers wake karibu 20 pale.
Black TV.
Wagwan Pose, wagwan.
Inakuaje kaka?
Uko fiti?
Nimefurahia kukuona.
Pamba nzito na kuona.
Eh, kabisa kabisa.
Nakuona uko na mrembo hapo huyu.
Eh, niko na my sister here.
Ah, uko sure?
Yeah, my very good sister.
Unavyomuona hapa ni Willy Paul akiingia kwenye hii tamasha. Akaweza kutembea na kuenda moja kwa moja hadi pale jukwani kwenye stairs na kusubiria aitwe ili aweze kuwatumbuiza mashabiki wake. Lakini inaonekana wakati ambapo aliwasili pale jukwani, Diamond Platnumz naye akaingia na entourage yake akiwa ndani ya Range Rover yake na wakaweza kufululiza hadi pale kwenye stage mahali Willy Paul alikuwa amesimama. Sasa hapo ndipo Range Rover ikapakiwa, Diamond Platnumz akiwa ndani akingoja kuingia kuwatumbuiza mashabiki. Sasa Willy Paul akaitwa na stage managers wakamwambia yule ambaye anapaswa kupanda kwenye stage ni Simba. Kwa hivyo itabidi uketi kando kidogo ili Simba apande na kutumbuiza mashabiki. Sasa hapo ndipo Willy Paul akauliza mbona mfuati ratiba? Kulingana na ratiba, Willy Paul wa kwanza, Diamond Platnumz later. Sasa hapo ndipo baada ya kujaribu kutafuta majibu ikawa hapati majibu ambayo anayapenda, na kukatokea vuta ni kuvute kati ya Willy Paul na crew ya Diamond Platnumz na mashabiki pale pia na walinzi wa tamasha hili. Na hapo ndipo Willy Paul wakati amesimama hapa, kumbe pale juu ya jukwaa meneja wa Diamond Platnumz tayari alikuwa ashapanda, na akiwa pale kwenye jukwaa alikuwa anajaribu kuorganize vile Simba ataingia kwenye jukwaa na kutumbuiza mashabiki. Sasa Willy Paul kuna vile anaonelea, mbona mnapanga kunigeuzia hii game na mimi nilikuwa nimeingia hapa na mimi ndio napaswa kupanda kwenye jukwaa wa kwanza. Akajaribu hata kubishana na Sallam SK mwenyewe pale, ukiangalia kwenye hii video sio. Na hapo ndipo baada ya meneja wa Diamond Platnumz kuona kwamba Willy Paul amezuia msanii wake asipande jukwani, akaamua kuomba usaidizi. Sasa usaidizi ukafika na wakaamua kumwekea Diamond Platnumz another spare staircase the opposite side ambayo Willy Paul alikuwa amesimama. Sasa pale the opposite side stairs zingine ikawekwa ili Simba aweze kutumia ile stairs na kupanda juu ya stage Willy Paul asipokuwa na the knowledge, right? Na baada ya Willy Paul kupata ile habari kwamba kuna stairs nyingine inapangwa the opposite side, akaamua kuondoka pia na crew yake na kufuatana na crew yake hadi pale kwenye ile stage the other side, na pia wakaamua hapa pia Diamond Platnumz hatapanda, kama mbaya mbaya.
Lakini sasa Willy Paul akaona ni kama hawa watu hawataki kumsikia, akaingia pale kwenye Instagram akaandika maneno fulani akizungumzia kuhusu hili jambo, na hapo ndipo mashabiki pia wakaweza kuona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ikatokea Zuchu akapanda kwenye jukwaa, alafu Rayvanny pia akapanda jukwani. Rayvanny baada ya kupanda jukwani, kuna ule wimbo wa Willy Paul na Rayvanny, unaujua huu wimbo sio? Sasa wakati ambapo Rayvanny alikuwa anaimba huu wimbo, mashabiki wakanoti zile part ya Willy Paul. Wana expect Willy Paul apande aweze kuimba na Rayvanny. Sasa ikawa Rayvanny haonekani na Willy Paul. Sasa mashabiki pale wakaamua kukasirika, wakaanza kusema pose pose pose, wakimwambia Rayvanny tunataka Pozze. Ikafika mahali Rayvanny pia yeye akaanza kusema say pose, unajua kujaribu kuwatuliza mashabiki. Lakini baada ya kuona mashabiki hawataki kusikia hilo, Rayvanny akachange tune, akaweka the next song ili Willy Paul, hiyo story ya Willy Paul iishie hapo. Sasa habari hii haikuwa imeisha hapo. Ghafla bin vu, mashabiki wa Rayvanny na mashabiki wa Willy Paul walikuwa wamengojea tu pale waone kile ambacho kitatokea. Rayvanny akashuka chini ili Diamond Platnumz apande. Na and of course kuna yule MC ambaye anaingia mbele ya Diamond Platnumz aweze kuhatarisha mashabiki pale. Sasa yule MC akiwa pale akiendelea kuwaambia mashabiki kwamba next on stage is Diamond Platnumz, akijaribu kumintroduce, mashabiki wakasema mna twamtaka Pozze apande kwenye jukwaa atutumbuize.
Uh-uh. Everybody say Simba, we wanna party. Bado hajawasikia. Sema Simba, we wanna party.
Are you ready for Diamond Platnumz? Ngoja, ngoja, we hala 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 hala. Hala. Ngoja. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? If you're ready for Diamond Platnumz, make some noise. Mnasema nini? Siwasikii. Siwasikii. Mapagane. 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 Pose. Furaha City, make some noise.
Na hapo ndipo baada ya kukatokea pressure hii yote, the stage organizers, the event organizers had no choice but to allow Willy Paul apande kwenye stage ilivyokuwa ndani ya ratiba.
Hapo ndipo Diamond Platnumz, crew yake yote, dancers, his band, wote wakaamua kuondoka bila kuperform. Ingawaje kulingana na habari Diamond Platnumz alikuwa willing kuperform, lakini Sallam SK akasema hamna, hatukubali Diamond Platnumz apande kwenye jukwaa kwa sababu ya hii drama. Sasa hapo ndipo habari ilipofika, lakini baada ya Willy Paul kuingia pale kwenye jukwaa kuwatumbuiza mashabiki wake, alikuwa na machungu bado, na wakati ambapo alikuwa anaendelea kuimba, kuna hiyo kolabo yake na Rayvanny ikachezwa. Willy Paul akakasirika, akasema, akamwambia DJ, toa hiyo takataka, sitaki kuisikia tena. Sasa hapo ndipo kuonekana. Kwa hivyo Pozze amemind, amecatch feelings na wasanii wa Bongo ama kuna nini inaendelea. Sasa hapo ndipo Pozze akaamua kuimba na akaongelea kuhusu hili swala, akasema kwamba he has been mistreated, amefanyiwa vibaya pale kwenye hii performance na hajafurahishwa kabisa.
Moja nataka kuaddress. Wakenya wamepigwa hapa, mmefichwa. Wakenya walikuwa wanapigwa hapa, wakiweka Watanzania mbele. Naweza kuambia kitu, charity begins at home. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Na wakati ambapo ametoka tu hivi, akishuka tu chini, guess what? Alikuwa amesubiriwa na maafisa wa polisi na walinzi. Kulingana na habari, alikuwa anapaswa kushikwa. Sasa hapo entourage yake ikazuiliwa, haitoki nje ya lile tamasha. Na hapo ndipo tukaweza kufika hadi pale, na baada ya hawa watu kuona kwamba kumeanza kutokea tension fulani, wakaamua kumwachilia Willy Paul atoke. Yo, and that is what happened at the Furaha City Festival. Unplugged TV tulikuwa pale kwa mpigo ili kuweza kuwapatia full update ya kile ambacho kinatokea.
Sijakosea msee. Nimekama hapa kufanya show juu niliitwa.
You are booked, you are booked, haukuitwa.
Na kidogo mkiangalia poa, nataka muangalie venye wasome kwa kini downplay. Hii show niliitwa na the owner. But ni kama the rest walikuwa against it, unaona?
Shame on them.
Ukienda uangalie hiyo show, utaona picha yangu hadi kwa billboard imewekwa ndogo, ikipromotiwa siko. Na hakuna msee nimekosea. Yaani Kenya mko na export hapa hivi. Wase wakini support walai, mimi naweza fika huko juu, na understand. But imefika place Kenya ukiwa mdeadly, ukiwa unafanya the right thing.
They want to bring you down.
Manze, mi si msee.
Iza Willy, Willy.
They want to bring you down.
How do you feel?
Jose, you did it.
Will you killed it?
You did it.
You killed it.
Na ukuwa living brain.
Killed it for
You killed the show, Jose. You killed it.
Shame on Diamond.